Asante sana Mr. Speaker.
Acha kunipush push wewe.
I don't know you have here speaker. You are here speaker. Thank you. Thank you, Mr. Speaker.
Nonsense ni simu yako ina record.
Asante sana, nitatumia dakika kidogo ili watu wengine waongee kwa sababu tumeanza late mambo ya siasa.
Si uko na yako, so maintain yako. Uko media na
Mimi nataka niongee tu mambo mawili.
kufanya trend kwa hii South Pole.
Jambo la kwanza, mimi niko hapa kumshutumu Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto.
Najua kwanza inaingia live usiku.
Zile vitu anafanya ni mbaya. Kwa sababu gani nasema niko hapa kumshutumu? Mambo ya afya, mambo ya afya. Ukishaguza mahali mtu maskini anaweza enda atibiwe, na wewe umeingia huko umechokora, imeharibika, wewe ni kama huko haja na Wakenya. Kwa sababu gani nasema hivi? Hii mambo ya NHIF, mambo ya NHIF, wamama wanalia, watu wanaenda kupata dawa wapati dawa, lazima ukuwe na cash ndio upate dawa. Na hizi vitu William Ruto anasemanga tu ati hapo mbele itakuwa sawa, hapo mbele itakuwa sawa, hapo mbele, na watu wanaendelea kukufa. Watu walikuwa wanapewa dawa na NHIF, saa yao wapewi dawa. Mimi nataka niombe government ya William Samoei Ruto pamoja na ile timu ya Azimio ambayo imeenda kuokoa jahazi. Hakuna kitu imeenda kuokoa jahazi, MUMEZAMISHA hii meli, imezama. Hata kama baba alisema Ruto alimuomba maexpert, basi kama babu unategemea watu ni expert wako, au ni failure, ni failure direct. Kenya saa hii tuko na shida upande wa afya na upande wa education, tuko na shida kubwa. Shule zimefungwa kama pesa hazijatumwa huko, hakuna pesa, hakuna pesa totally. Ukienda Kenyatta dawa ya 50 bob inatumwa nje uende ununue. At private wako na dawa, government haina dawa. Hiyo ni biashara gani mnatufanyia? Naomba administrator William Samoei Ruto, lazima mtengeneze upande wa afya na upande wa education.
Okamake.
Mwisho, nataka niambie Wakenya, nataka niambie Wakenya waziwazi ya kwamba 2027 tunaweza ona saa hii hatuna running mate. Saa hii watu wanasema oh, Kalonzo ni muoga, Kalonzo sijui hawezi kuwa president, Kalonzo sijui nini. Kalonzo pia ni mwanaume. Venye Umoja alisema hapa, hata kama ni mende itasimama, wacha mende, kunguni,
Eyawa.
kunguni. Afadhali tukufe na kunguni, tuache Ruto.
Yes.
Mimi nawaambia for free, Ruto akirudi huko tamu ingine, my friend, hiyo ni kufinish kumalo.
Eyawa. Hapo sasa umenena.
Saa hii wasichana wanalia, always zimepanda, hawawezi afford always. Wanaingia inbox yangu wananiambia, Okanga bwana, hii maneno imekuwa ngumu. Hata msichana hawezi tamani siku zake za hedhi zifike aende period. Linda mama, saa hii wanawake kuzaa ni taabu tupu. Tumerudi kwa wakunga ushago kwa sababu ya William Samoei Ruto. Uhuru alituambia, na Uhuru alikuwa amesema ukipea bibi yako mimba, hiyo ni kama amekupea besheni na towel na pamba unatoka nayo hospitali.
Eyawa.
Ruto ameingia hapo ametoa kondomu zilikuwa tatu mbao, saa hii kondomu tatu ni 100. Uongozi wa William Samoei Ruto, ati tusiongee, tukiongea tunaendwa kwa Subaru. Mimi nashukuru huyu president wa Burkina Faso, kijana mdogo lakini mchapakazi. So mimi naambia administrator William Samoei Ruto, please muache kuweka kwa Wakenya kwa ukuta. Tumefika kwa ukuta. Jana nilikuwa hapa Mr. Speaker, nikisummarize, nilikuwa hapa jana nikaongea hii maneno ya wale wasichana wetu wanauliwa.
Watu wakanikashifu. Asubuhi kuna vijana zaidi ya 5 wameniambia wamesomesha wasichana, ameuza shamba nyumbani, msichana ametoka university, ameandikwa kazi, ameolewa na mtu mwingine. Na umeuza shamba nyumbani, umeuza shamba juu ya demu, umemwamini, umemsomesha, amemaliza shule, ameona mwingine.
Kusomesha bibi ni dhambi, Okanga. Kusomesha bibi ni dhambi. Usiwahi jaribu.
Mr. Speaker, sisi wanaume tuko na uchungu. Hizi vitu zinafanyika Kenya si ya kwamba ni kupenda kwa watu ama ni kupenda kwa wanaume. Ni vinye pesa ukihesabu zile imeenda ni mingi. Umeuza mpaka shamba ukitarajia huyu msichana akitoka atakusaidia hata arudishe hiyo shamba. Msichana ametoka amepata mwanaume mwingine, amemuoa mwenye hana pesa.
But usimuue.
So Mr. Speaker, tunaomba Mr.
Hiyo wakati ulikuwa na mkula.
Kamau nyamaza, juu wewe hata hujaoa.
Wewe ulikuwa na mkula hiyo wakati.
Nyamaza. Hujui maana ya bibi, hujui ni nini.
Bana, siwache huyu jamaa, hata sisi tunataka kuongea, siwache jamaa waongee amalize.
So Mr. Speaker, naomba Wakenya, na bado narudia kwa wasichana wetu, masista wetu, msikuwe na tabia ya kuruka wanaume.
Sasa kwa shida.
Mwanaume akigharamika, linda hiyo agreement yenye mliweka wakati ulikuwa huna.
Vumilia na yeye.
Hata kwa shida.
Wakati ulikuwa unataka school fees, huyu mwanaume ndiye alikuwa wa kwanza. Na mkaweka agreement. Linda hiyo agreement ili wanaume wasishikwe na depression. Depression.
Huwezi weka bibi na maji.
Depression. Depression.
Huwezi weka bibi na maji na una expect bibi akae.
So tafadhali Kenya, mimi naombea kila laheri na kila mtu ang'ang'ane. Mimi naenda kusimama MCA kule nyumbani. Watu wangu wa Kholera Ward munikumbuka kwa sababu ile kazi na chapa kule, hakuna hata mwanasiasa MCA mwenye ako kwa kiti anaifanya. The only kifunguo ya Kholera Ward ni Nuru Maloba Okanga. Thank you very much.
Kura yangu ya kwanza ni yako.
Thank you.
You are the speaker and you are the taking mic to speak.
Ulikuwa namba 2.
Bwana inua sauti.
Huyu ni speaker.
Orira ako wapi?
Vuta tu nyuma kidogo. Sawa.
Bwana Mondi neno Raila.
Ninawapea dakika kiasi.
Niko hapa kwani
Mbili mbili, hata mbili mbili.
Then ngoja. Then ngoja, songa songa.
Ichando jikauni semetu.
Tukue na nidhamu. Wakati mwingine ana make point yake, mpe nafasi. Hiyo ndio tunataka kukuwa na kitu kama kuacha ukikuja unampinga na point yako.
Sawa. Kupiga mtu na point umekubali. Sawa.
Mimi nikiongea tu hii kitu kwa nini yangu.
Tuwe brief brief brief, tuko wengi.
Asante sana Mr. Speaker. Mosi ya Kabambe.